Amu ore oshi kira irkijanani nekiata oshi olturrur
Ni wanachama zaidi ya 400 wa shamba la Imbirikani ambao wanapinga kukodishwa kwa shamba hilo kwa kampuni ya Bamburi. Wakiongozwa na gavana wa Kajiado David Nkedianye, wanachama hao wameapa kutoruhusu hayo.
Hata tukiitwa kwa CID bado tutaenda na tutasema kwamba hatutaki kukodesha ardhi ya Imbirikani bila idhini ya wenye shamba.
Vijana ambao hata hawakufika hapo, vijana 72, in fact walikuwa karibu 80, walikutwa pale tu bila hawajafanya hatia lolote, wakafungwa bure, wakachapwa bure, wakalalishwa chini bure, kama kunyamazisha sauti ya mwananchi ambayo sheria na katiba yenyewe imeruhusu.
They have leased enough land in the past. They have learned that there are no benefits. They are fed up with greedy group ranch officials who are making deals behind the members' backs. They have said enough is enough. And as a county government, we are standing with them and we will push to make sure that that land is not leased to anybody.
Wanachama hao wanadai kuwa baadhi ya viongozi wa shamba hilo wanataka kulikodisha kupitia njia isiyo halali bila kuhusisha wanachama. Hata hivyo, kampuni ya Bamburi inashikilia kuwa bado haijatia sahihi mkataba wowote na usimamizi wa shamba hilo.
Kampuni ya Bamburi iko na nia, na ile nia ni kuwa members wajue project ina manufaa gani, na hao members pia tujadiliane, tuseme mtaratibu kiasi ni cha ardhi, ungependa tufanye aje na malipo ambayo yote yatakuwepo project ikianza.
Lakini hii uvumi imeletwa na shida moja, watu ambao sio members wa Imbirikani Group Ranch.
Hayo yamewadia takriban wiki moja baada ya watu wawili kuuawa katika makabiliano kati ya wanachama hao na maafisa wa polisi katika maandamano ambapo walikuwa wakipinga kukodishwa kwa shamba hilo. Hata hivyo, mzozo huu umechukua mwelekeo wa kisiasa ambapo makundi mawili kinzani yanakosoana hadharani. Vincent Oduor, QTV.